Bwana poa, bwana niko fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kinaenda sawa. Sisi tulichokifanya wazee wa ubaya ubwela, tulikuwa na kikao chetu na moja ya ajenda kubwa ilikuwa ni ajenda ya ubingwa ni ajenda ya pili, lakini ajenda kubwa ilikuwa ni wale wote ambao walishawahi kumuonea Yanga, ndio ilikuwa ajenda kubwa. Sisi tunachukua dhamana ya kulipa kisasi kwa mtu yoyote ambaye alishawahi kumuonea Yanga. Kwa hiyo kwenye listi yetu yuko Azam, alafu mtu wa pili ni Tabora. Tena Tabora alimuonea Yanga kiasi cha kwamba alimzalilisha mno, alimpiga 3-1 hapa nyumbani. Kwa hiyo tulivyochukua hii ajenda tukaenda na maazimio. Maazimio yetu yalikuwa ni kwamba tunaanza kulipa kisasi mmoja badala ya mwingine. Sisi tunataka Yanga hata akitembea mtaani au akiukosa ubingwa asiwe na makandokando mengi. Yaani unaukosa ubingwa watu wakiwa wamekulipia kisasi. Kwa hiyo tulichokifanya tumemuonesha Tabora kwa nini alifanya uonevu kwa Yanga akampiga chuma 3. Sisi tumelipa na hatujaishia hapo. Tunakwenda kulipa kisasi tena kwa Azam. Kabla Yanga hajafungwa mechi ya 3 kwenye msimu huu, sisi tutakuwa tumelipa kisasi kwa Azam. Sisi tunataka Yanga kwamba awe ana uhuru, kwamba ana amani, anapopoteza ubingwa tarehe 8 mwezi wa 3 awe asiwe na makando kando. Kwa hiyo ajenda zetu mwaka huu ni hiyo, kulipa kisasi kwa mtu yoyote anayemuonea Yanga, na tumeanza kwa Tabora. Na hizi taarifa ziende kwa dada yangu Christina kokote ulipo. Unapoifananisha Simba na timu nyingine unafanya makosa. Yaani Simba sio timu ya kuifananisha na hizi timu nyingine. Unapoizungumzia Simba ni sawasawa na unaizungumzia Barcelona, ni sawasawa na unaizungumzia Bayern Munich, ni sawasawa na unaizungumzia Bayer Leverkusen, ni sawasawa na unaizungumzia Arsenal, unaizungumzia Liverpool, ndio unaizungumzia Simba. Kuizungumzia Simba na hivi vitimu vingine takataka unakuwa unaikosea. Unapozungumzia Simba unatakiwa uwe muoga. Unapoizungumzia Simba unatakiwa uwe umekaa chini unakunywa hata juisi. Unapoizungumzia Simba unatakiwa uende kwenye nyumba za ibada. Unapoizungumzia Simba unatakiwa uwe na hofu ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo mwaka huu wewe unamfunga Tabora, unamfunga Kagera goli 4, unajisifia. Mtu anashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi na yuko nafasi ya mwisho anashuka daraja. Kagera tumempiga 5 pale. Nakwambia wewe shabiki wa utopolo, nakwambia tena kwa mara ya pili, shabiki wa utopolo, tarehe 8 ya mwezi wa 3 kipimo cha Yanga ni anapocheza na Simba. Kwa sababu Yanga juzi wamecheza, kama mkuscreenshot yale matokeo ya juzi msahau. Mlitakiwa mscreenshot kwa masaa 12 muwaonyeshe watu tulikaa kileleni kwa masaa 12 wakati Simba ametoka ameenda kula vitu vyake. Si umenielewa Marco? Unapoizungumzia Simba unatakiwa uwe mnyenyekevu. Tarehe 8 Machi, ahadi kubwa ambayo ninaiweka, iwapo Yanga hii goigoi dhaifu iliyoshindikana, Yanga mbovu kuwahi kutokea, Yanga wa wazee, Yanga akimfunga Simba tarehe 8 Machi, mimi naweka ahadi kwa shabiki yoyote wa Yanga, popote tutakapoonana mimi na yeye, milioni 1 inamuhusu asovu matatizo yake. Milioni 1, sio 100, sio 100,000, sio 1,000, milioni 1. Kwa sababu Simba hapa ndo kwanza tujatengeneza timu, tuko kwenye asilimia 20 ya kutengeneza timu. Na nilikuwa na kikao na Fadlu Davids, alikuwa ananiambia mpaka sasa hivi ndio anasi yoyote anaotaka hata akiwa 10. Pesa mimi sio shida zangu, nimetoka kukunyao matatizo. Mimi naitafuta pepo, pesa sio tatizo langu. Nasema hivi, nilikuwa na kikao na Fadlu Davids juzi, ananiambia anataka kumfundisha Bwana Saidi Mweupe Bongo mpira unachezwaje. Sio maneno yangu, maneno ya Fadlu Davids, hayo sio maneno yangu. Atamfundisha huyu bwana Saidi huyu, Saidi wa Mbagala au Saidi Mweupe, mpira unachezwaje. Wewe shabiki wa Utopolo, msiwaamini waganga, waganga wanakulaga hela tu. E bwana poa, e bwana niko fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kinaenda sawa. Sisi tulichokifanya wazee wa ubaya ubwela, tulikuwa na kikao chetu na moja ya ajenda kubwa ilikuwa ni ajenda ya ubingwa ni ajenda ya pili, lakini ajenda kubwa ilikuwa ni wale wote ambao walishawahi kumuonea Yanga, ndio ilikuwa ajenda kubwa. Sisi tunachukua dhamana ya kulipa kisasi kwa mtu yoyote ambaye alishawahi kumuonea Yanga. Kwa hiyo kwenye listi yetu yuko Azam, alafu mtu wa pili ni Tabora. Tena Tabora alimuonea Yanga kiasi cha kwamba alimzalilisha mno, alimpiga 3-1 hapa nyumbani. Kwa hiyo tulivyochukua hii ajenda tukaenda na maadhimio. Maazimio yetu yalikuwa ni kwamba tunaanza kulipa kisasi mmoja badala ya mwingine. Sisi tunataka Yanga hata akitembea mtaani au akiukosa ubingwa asiwe na makandokando mengi. Yaani unaukosa ubingwa watu wakiwa wamekulipia kisasi. Kwa hiyo tulichokifanya tumemuonesha Tabora kwa nini alifanya uonevu kwa Yanga akampiga chuma 3. Sisi tumelipa na hatujaishia hapo. Tunakwenda kulipa kisasi tena kwa Azam. Kabla Yanga hajafungwa mechi ya 3 kwenye msimu huu, sisi tutakuwa tumelipa kisasi kwa Azam. Sisi tunataka Yanga kwamba awe ana uhuru, kwamba ana amani, anapopoteza ubingwa tarehe 8 mwezi wa 3 awe asiwe na makando kando. Kwa hiyo ajenda zetu mwaka huu ni hiyo, kulipa kisasi kwa mtu yoyote anayemuonea Yanga, na tumeanza kwa Tabora. Na hizi taarifa ziende kwa dada yangu Christina kokote ulipo. Unapoifananisha Simba na timu nyingine unafanya makosa. Yaani Simba sio timu ya kuifananisha na hizi timu nyingine. Unapoizungumzia Simba ni sawasawa na unaizungumzia Barcelona, ni sawasawa na unaizungumzia Bayern Munich, ni sawasawa na unaizungumzia Bayer Leverkusen, ni sawasawa na unaizungumzia Arsenal, unaizungumzia Liverpool, ndio unaizungumzia Simba. Kuizungumzia Simba na hivi vitimu vingine takataka unakuwa unaikosea. Unapozungumzia Simba unatakiwa uwe muoga. Unapoizungumzia Simba unatakiwa uwe umekaa chini unakunywa hata juisi. Unapoizungumzia Simba unatakiwa uende kwenye nyumba za ibada. Unapoizungumzia Simba unatakiwa uwe na hofu ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo mwaka huu wewe unamfunga Tabora, unamfunga Kagera goli 4, unajisifia. Mtu anashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi na yuko nafasi ya mwisho anashuka daraja. Kagera tumempiga 5 pale. Nakwambia wewe shabiki wa Utopolo, nakwambia tena kwa mara ya pili, shabiki wa Utopolo, tarehe 8 ya mwezi wa 3 kipimo cha Yanga ni anapocheza na Simba. Kwa sababu Yanga juzi wamecheza, kama mkuscreenshot yale matokeo ya juzi msahau. Mlitakiwa mscreenshot kwa masaa 12 muwaonyeshe watu tulikaa kileleni kwa masaa 12 wakati Simba ametoka ameenda kula vitu vyake. Si umenielewa Marco? Unapoizungumzia Simba unatakiwa uwe mnyenyekevu. Tarehe 8 Machi, ahadi kubwa ambayo ninaiweka, iwapo Yanga hii goigoi dhaifu iliyoshindikana, Yanga mbovu kuwahi kutokea, Yanga wa wazee, Yanga akimfunga Simba tarehe 8 Machi, mimi naweka ahadi kwa shabiki yoyote wa Yanga, popote tutakapoonana mimi na yeye, milioni 1 inamuhusu asovu matatizo yake. Milioni 1, sio 100, sio 100,000, sio 1,000, milioni 1. Kwa sababu Simba hapa ndo kwanza tujatengeneza timu, tuko kwenye asilimia 20 ya kutengeneza timu. Na nilikuwa na kikao na Fadlu Davids, alikuwa ananiambia mpaka sasa hivi ndio anasi? Yoyote anaotaka hata akiwa 10. Pesa mimi sio shida zangu, nimetoka Kwenye hayo matatizo. Mimi naitafuta pepo, pesa sio tatizo langu. Nasema hivi, nilikuwa na kikao na Fadlu Davids juzi, ananiambia anataka kumfundisha bwana Saidi Mweupe Bongo mpira unachezwaje. Sio maneno yangu, maneno ya Fadlu Davids hayo, sio maneno yangu. Atamfundisha huyu bwana Saidi huyu, Saidi wa Mbagala au Saidi Mweupe, mpira unachezwaje. Wewe shabiki wa Utopolo, msiwaamini waganga, waganga wanakulaga hela tu.